Huu uchafu. Na kama kanda ya ziwa ndio ina matatizo, basi ile kanda ivunjwe au isivunjwe, lakini apelekwe hii kanda sinaitwa kanda maalum ya Dar es Salaam, eh? Apelekwe mtu atakayedhibiti hiyo kanda ili kupisha huu mlolongo wa kutoa habari ambazo hazipendezi, ili tujue kwamba tunamgeukia nani. Lakini ifike mahali, Mheshimiwa mgeni rasmi na wanachama na washiriki, tumelazimika kumwandikia Mheshimiwa Spika barua ili bunge nalo letu nalo liseme, lipaze sauti kwa ajili ya Watanzania wenzao. Wakisema na wao, kazi ya bunge ni kuibana na kusimamia serikali.
Mkoa wa Pwani kitakwimu tuna watu 569 ambao wana changamoto ya ualbino. Kwenye upande wa tiba tayari watu 368 wamekuwa wakihudhuria na kupata msaada. Nilisikia ikitajwa taasisi ya Stand Up Voice, tumekuwa tukishirikiana nao sana. Lakini pia tuna kamati 645 ambazo zinashughulika na watu wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba serikali iko macho na sisi, lakini pia tumekuja hapa kujifunza, kwa sababu kujifunza hakuna mwisho.
Nchini. Kwa hiyo kupitia kongamano hili au kupitia maadhimisho haya tumekuwa tukiadhimisha kwa siku 3. Hii yote ni kuhakikisha kwamba tunatoa nafasi katika upana zaidi ya kuzungumzia masuala yanayohusu watu wenye albino, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu katika upana wake kuhusiana na masuala ya watu wenye ualbino.